Nimeona Wasomali wanalia kila mahali, Jubaland forces have occupied a better part of Mandera. Nimeona hata governor wa Mandera akizungumza akilia. Na mimi nashangaa what has happened between yenye Rigathi alisema na yenye ya saa hii. Munalia nini? Nyinyi mlionyeshwa kuchukia Rigathi Gachagua hata wakati anazungumza ukweli na wakati anajaribu kusave Kenya. Nyinyi mlionyeshwa na hawa viongozi wenu wa fisadi wakora ya kwamba Riggy G is tribal and anything that he is talking is tribal. Hata hiyo ya Al-Shabaab na Jubaland forces. Mimi ni waambie wa Somali, kabla hawa wakora wafike Murang'a, wafike Nyeri kwa Riggy G, wafike Kirinyaga, wafike Kiambu, watakuwa wamemalizana na nyinyi Mandera na Garissa na Marsabit. Na viongozi wenu hawako huko, wako hapa Nairobi na Kiambu. Wanajenga hapa hata Karen na Eastleigh. Sasa huko ni nyinyi mko na nyinyi ndio mtaonana na hao magaidi moja kwa moja kabla wafike hapa. So when you hear sometimes Rigathi Gachagua talking, don't think that everything is about tribe and everything. It's about a better Kenya. It's about your lives. It's about our lives as Kenyans. Kasongo is trading Kenya for votes. Na mtakipata.
Salam guys, muda mchache mambo mengi. Umeona yaliyojiri kule kaunti ya Mandera. County boss anasema anaomba serikali. Jubaland forces are roaming around in the streets of Mandera. They've even taken over a school as their training grounds within the sovereign borders of our country, Kenya. And Gachagua said it just the other day during his interview with Yvonne. Jubaland forces are here. Remind me again. Eliud Lagat alirudi kazi. Tuko na NIS, tuko na DCI, and nothing is happening. We even have the military that should protect our country from external forces. Kahariri. Kwa siku hizi unaenda public mikutano.
Loyalty is very, very rare, especially with, what do we call it? Let me look for a suitable name, okay? The circus going on in the KK regime. And there is nothing as uglier as someone you chased out of the table you sat together to eat. And now everything going on is being vindicated. Yani peupe mchana. I want to understand from what point would... That's not even a force. Your commander-in-chief allowed them in. Wakakuja. Meetings zilifanyika saa 8 usiku, ungodly hours, because even in the eyes of Allah, it was wrong. And now, wako huko Mandera, they are training on school grounds. Alafu wakimaliza kutrain, they go to the other end to attack. I don't know what's going on, or I don't know what the commander-in-chief has on these people, but the day it will sleep like this, Syria would be better off than what we would be. I don't understand how someone elected in a democratic country would stand and swear to protect the constitution. Lakini huko nyuma muko na forces. Not bad, not bad.
Wakenya nadhani mumesikia hii mambo wa gavana wa Mandera akisema huko kwao kumejaa Al-Shabaab na wanatrainia mahali watoto wanasomea, so huko sasa hata watoto hawasomi. Sasa gavana amekuwa na wasiwasi juu anashindwa hawa watu wamekuja kutrainia huku aje, na wamepewa ruhusa na nani kutoka Somalia wakuja watrainie huku, watoto wakose kusoma, lakini yao Al-Shabaab watrainie huko.
Kenya mnaona mahali mambo inakujia. Na hii mambo kwa ukweli, hii mambo Gachagua alikuwa amesemaga. Na mimi najuaga Gachagua kwa ukweli, ile mambo anasemaga inakuwaga ya ukweli. Juu huyu mtu kitu ya mbele alikuwa DO, DO intelligent. Gachagua hata siku yake akiwa DO, siku hiyo kitu kama wizi, kitu kama Al-Shabaab ungesikia. Juu Gachagua alikuwa intelligent mmoja mkali zaidi. Na hii mambo yote Gachagua anaongea, by the way, hii kitu itakuja happen huku Kenya. Na nyinyi mnasema hapa 10 bila break. Ujua hawa watu si ati wanatrainia kwenda kukamata maswara kwa msituni ama kuua maswara kwa msituni. Eh? Hawa watu wanatrain kuua watu ama kuteka watu nyara. Eh? Wewe unakuja kusema tu hapa 10 bila break. Eh? Labda babako ndiye atatekwa. Eh? Labda mamako ndiye atatekwa. Labda familia yenu mtu mmoja ndiye atatekwa ama ashutiwe ama auliwe na hawa watu. Wewe huwezi jiuliza wanakuja kutrainia huko kwa nini? Huko kwao. Kweli hakuna viwanja wanaweza trainia huko Somalia? Na Wakenya mwachae kupuuza mambo. Mwachae kupuuza mambo. Hii mambo Gachagua anasema hii. Najua hii kitu sasa inaenda kama ina happen na mnaenda mkiona na macho, lakini mnajifanya amuoni na amusikii. Gavana mwenyewe ndiye aliongea na mdomo yake hivyo. Oh? Na hii mambo Gachagua alianza kuongea kitambo sana. Sasa nadhani mumeanza kuona vile mambo iko. Oh? Baka mawaria wengine wamejaa na ma-ID za Kenya na si wa Kenya. Hao watu ni wasoma hata hawajui hata Kiswahili. Eh? Wamejazwa sasa huku Kenya. Eh? Ni kama hii Kenya miaka zinaenda kutakuwa sasa sisi wote tutakuwa pande hiyo. Oh? Jua watu wamekuja sasa wakateka Kenya wakajifanyia Kenya ni kama yao. Na hao ndio wanajipiga kifua kabisa. Na hii serikali hakuna mahali inaongea. Bora hao wanakula vile wanataka. Ama wanachukua vitu za watu vile wanataka. Ha? Wakenya si kuzuri vile mnafikiria. Mkionaga huyu mtu ati anaongea ukabila. Sasa huyo muwaria huyo governor, huyo ni Mkikuyu. Ni wa Wamunyoro huyo governor. Ha? Si ni wa Mandera? Ha? Ama hata huyo mtasema hata huyo ni kuhongwa amehongwa na Gachagua akuje aseme hivyo. Ha? Wakenya ni kubaya, msione ni kama kuzuri. Eh? Nyinyi mnakuja tu kusema hapa 10 bila break, 10 bila break. Eh? Huyu mtu anafaa aende one term. Ndio mawaria wameingia huku kutoka Somalia, tuanze kukabiliana nao mapema. Eh? Kama wajazaana huku na hao watu unajua wanazaanaga kama chawa. Nikoru.
Mwambiaga, if you doubt Gachagua, doubt him at your own risk, especially we Kenyans, kwa sababu the guy has information. And let me tell you, it's a very critical information that his serikali imeassume that can put us in a very big mess, in a very big risk. Sasa niulize, how comes military, Jubaland military waliingia Kenya wakaingia Mandera, which is sovereignty Kenya, nchi yetu, mpaka they have overtook the schools they are training there? And President Ruto, as the custodian, the armed forces commander in chief, you should answer this question very quickly. Kwa nini Jubaland forces wanafanya nini Mandera? Wanafanya nini mpaka wameoccupy shule? Badala watoto wa shule wanasoma, Jubaland forces they are training there. Na Rigathi Gachagua aliwaambia that those forces they are there. Wengine mkakuja hapa kusema sijui o. Tunauliza swali, wanafanya nini Kenya? Foreigner military inafanya nini Kenya? Huyo, you know that is the lowest a people can do. That a foreigner military wanaweza occupy nchi yenu, waanze kutrain huko na mumenyamaza hivyo. We have not seen any reaction. So we are asking the government, why are Jubaland forces in Kenya? Wanafanya nini? Mnawapea space kwa nini Kenya? We don't want our any inch of our country to be occupied by foreigner military. Hata umesikia hata governor wa Mandera, people from Mandera they are complaining. Why? Na inakuja to an extent that hiyo vita inatoka Somalia, Somalia wanakuja kuchapania na Jubaland Kenya, side za Marsabit. That is the lowest we can do as a country.
Salam guys, things are boiling in Mandera. Now before I tell you the Mandera story and how bad it is, Kenya, we are at a quagmire between Jubaland and Somalia. This shuttle diplomacy that we are playing might get us into trouble. The saddest thing is we cannot keep our noses out of our neighbors' business. Al-Shabaab, does it sound familiar? Now let us move to Mandera. Mandera, things are so bad. Exams are coming up, national exams are coming up. Schools are being occupied by Jubaland forces. Water, no water supply. Mashambas taken, locals being killed. Come on, what is happening in Mandera? Kenya, we are a sovereign state, just so you know. Yes.
Kenya is a sovereign country. We have a constitution and we have the rule of law. We must uphold, respect, and protect our constitution. These are all words that have been said by our current president. Yet, we have Jubaland forces roaming around freely in one of our counties within our borders. What does that say? Where is our military? Of course, they must be given an order by their commander-in-chief so that they can act. But why have they not been given the order yet? Why do we have a foreign militia force within our borders? And what gives them the balls to take over a school and turn it into a militia training field? How powerful are these people? What do you mean? In